Elvis Kosgei, KTN Leo, katika kaunti ya Trans Nzoia.
Huku Raila na kikosi cha NASA walikiwa wakipasua mawimbi huko Trans Nzoia, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walikuwa katika kaunti ya Nyeri. Hata hivyo, ombi lake la kutaka watu wawapigie wagombea wa Jubilee peke yao kura katika nyadhifa mbalimbali lilipingwa na baadhi ya watu wakiwemo wanasiasa. Jeff Kirui amekuwa eneo la Kati tangu jana na sasa anaarifu.
Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika jimbo la Kati limeingia siku yake ya pili hii leo, akiandaa mikutano kadhaa katika kaunti ya Nyeri kutoka eneo la Kiamariga, Karatina, Mukurweini kabla ya mkutano katika uwanja wa Kamukunji mjini Nyeri. Rais akiwaahidi wakazi kuendeleza ujenzi wa Thika Super Highway.
Tuko na watu wetu wa African Development Bank ambao wamekubali ya kwamba hiyo barabara sasa watatusaidia ndio itoke Thika ifike hapa Nyeri ikielekea Nanyuki mpaka Isiolo.
Siasa za kupigia kura Jubilee kutoka juu hadi nafasi ya chini ziliibuka, wakazi wakionekana kupinga hoja hiyo, wakimtaka rais awape nafasi ya kuwachagua viongozi wa ngazi za chini pasi na kuzingatia chama.
Tumekataa mambo ya Jubilee ati kusema ati ni suit.
Kwenye ziara hiyo, rais alisisitiza kuwa serikali itagharamia masomo ya shule ya upili iwapo atachaguliwa tena, wakikejeli wandani wa upinzani na kuwataka wakazi wa Nyeri kujitokeza na kupigia kura Jubilee.
Mtu wa kitendawili ambao kazi yake ni kukuja kugawa Wakenya, kuja kugawa Wakenya kwa misingi ya kikabila, kuja kuleta siasa ambaye haiendi mbele au nyuma. Watu wa Nyeri, mtakubali huyo mtu akuje aharibu kazi?
They don't have a track record, neither do they have a development plan. That is why they have gone to court to stop the elections on the 8th of August by stopping the printing of ballot papers.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wanatumai kwamba matokeo ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8 yatakuwa bora zaidi ya asilimia 96 walizopata kwenye uchaguzi mkuu wa